Magoli 4 wa Simba. Huyu ni mmoja kati ya mashabiki ambao tumekutana naye baada ya mechi. Atakwenda kujitambulisha ni nani, anajulikana kwa nani. Brother, habari yako?
Ase fresh kabisa mwanaitu.
Baada ya ushindi wa Simba, kwanza unajisikiaje?
Ya kiukweli yani direct najisikia furaha. Yani na furaha moja kubwa sana. Kwa sababu kama unavyojua umuhimu wa hii mechi ilikuwa na umuhimu mkubwa sana. So kwangu ni furaha moja kubwa sana Simba.
Mashindano ya CAF.
Kafu, hii ngoma kafu, hii ngoma kafu. Ngoma kubwa sana. Ina maana sisi ndio wawakilishi wa nchi. Ya, ukiwa tefutefu huwezi kwenda kwa, utaishia hapa hapa, utacheza mechi za ndani, mechi za ovyo. Sisi tunaenda kuwakilisha kule.
Unataka kuniambia kwamba nyie ndo klabu bora Tanzania?
Hey, hii ngoma ndo klabu bora. Wewe mwenyewe si unaona mzee? Si unaona wachezaji, unaona ngoma Mugalu jinsi anavyofanya mambo. Ngoma Morrison kitu kimoja kikubwa sana mwanangu.
Unahisi kwa nini kipindi cha kwanza mlishindwa kukosa magoli?
Ndani ya kipindi cha kwanza kulikuwa na makosa madogo madogo ambayo yalikuwa yanafanyika. Mara nyingi sana tulikuwa tunamuona Morrison the way anavyocheza mpira, lakini anashindwa kuwa na umaliziaji mzuri. Cheza mpira anaishia kati hivi na hivi, kwa vitu vilikuwa haviendi vizuri sana. Lakini wameenda, nashukuru wamejipanga vizuri, wamekuja kutupa furaha wana Simba. Ya, na tumefurahi kweli kweli.
Aliona nini kwenye kipindi cha pili? Kwa sababu hata mashambulizi yalibadilika. Unahisi kocha wa Simba Pablo aliona nini?
Ya, kiukweli yeye ndo kocha na yeye ndo hivi vitu amekaa chini amesomea. Aliona kuna mapungufu fulani ambayo yanatokea katika timu. Timu inashindwa kuwa na umaliziaji mzuri, cross haziendi vizuri pale kati, mawasiliano mazuri hakuna. Kwa hiyo baadaye tunaona Kanuti the way alivyopata pasi, alivyotuliza, akatuliza akili na akafanya vitu kama vile pale. Ya, akafungua mwanya, watu wengine wakawa wanatupiga tu, yanapelekwa tu. Ya.
Ya kwamba wachezaji walikuwa wanadondoka sana kwenye boksi. So mwamuzi kutokutoa penati leo, unahisi ni uamuzi sahihi amefanya kwa Simba?
Ase, kwanza kiukweli kitu ambacho nimekufurahia kuliko vyote, huyu mwamuzi wa leo alikuwa yupo strong sana. Kweli kuna baadhi ya penalty tumenyimwa tunaona pale, lakini yule mwamuzi alikuwa yuko strong na anajua kabisa umuhimu huu wa mechi hii ukoje. So kwa upande mwingine, kwa sababu tumepata ushindi, siwezi kukaa kumlaumu sana mwamuzi, lakini kiukweli kuna penalty kidogo tumenyimwa, lakini yeye mwenyewe alikuwa anaona kwa nini kanyimwa, yeye ndo amekaa ameenda shule kukaa, lakini ustrong wa yule mwamuzi, kama tungekuwa tuna mwamuzi hata mmoja katika bongo hii kama yule alivyokuwa strong, I say bongo tungeenda mbali sana kwa mpira.
Goli la kwanza la Kanute, unalielezeaje kwanza mlivyopata lile goli la kwanza?
I say kiukweli nilikuwa na furaha. Nahisi uliniona ndani nimepiga shangwe kinoma. Nilikuwa na furaha kubwa sana. Nilikuwa na furaha kubwa sana ile goli la kwanza lililofungwa, Kanuti kafika, kautuliza, kageuka tena upande wa pili, kaweka mashine. I say nilifurahi sana, nilifurahi sana. Kinoma noma. Yeah.
Tulielezee goli la pili pamoja na la tatu, kwa sababu goli la pili na la tatu nadhani amefunga jamaa anaitwa Mugalu.
Babu Simba Mugalu. Yeah, mwamba yule. Yeah, kasharudi kwenye form sasa hivi, yuko vizuri. Yeah.
Unahisi kwa nini kawapatia Simba leo magoli mawili? Kwa nini?
Mimi nadhani kitu cha kwanza jitihada zake. Mugalu ukimfananisha na forward yoyote aliyoko pale Simba, tunachompendea Mugalu kwanza na utulivu. Akipata mpira anajua kutulia. Anaweza kumiliki mpira mpaka hata kama nyinyi mlikuwa mko mbali, mnaweza mkafika sehemu na bado mkara pasi na bado mkapiga goli. Amekuwa na utulivu, ametuliza sana akili. Kama tumepata ushindi kama ule, kapiga goli mbili, mzuri sana, safi sana. Yeah.
Goli la mwisho la kipa kujifunga, unahisi kwa nini kipa alijifunga au ni kupaniki kwa kipa?
Yeah. Bro, tunaona hata ngumi jinsi zinavyopigwa. Ukila mashine moja ngumi moja ya maana, I say lazima upagawe. Goli tatu sio mchezo. Ukitaka kujua goli tatu sio mchezo, ulize wanandoa. Noma sana, alipagawa kabisa, alipotea kabisa. Ngoma imepita huko pale, napita Midure, ngoma inaenda. Alipagawa, of course, ile kitu ni hatari sana. Mechi kubwa na kupigwa bao tatu, alafu anaona mipira inakuja hivi. Akachanganyikiwa, yule naye binadamu, asilaumiwe sana binadamu. Simba ni timu kubwa bwana.
Sasa utabiri wako wewe kama mshabiki wa timu ya Simba, unatabiri nini kwenye kombe hili la CAF? Unatabiri nini kwa Simba?
Ase sisi tunaenda kuchukua kombe. Tunaenda kuchukua kombe direct. Anabisha na habise. Lakini direct naona kwamba simu sasa hivi imetulia, timu imetulia, timu ipo katika form, naenda kuchukua kombe. Simple kabisa yani. Wakae wajiandae. Wale wapinzani wetu wakae wajiandae. Tunaleta kombe Dar es Salaam. Tunaleta kombe Tanzania.
Yeah.
Una kipi cha kumshauri kocha wa Simba pamoja na wachezaji, kwa sababu najua atakuwa na kufuatilia kupitia Kaskazini TV. Una kipi cha kuambia kama shabiki yao?
Kiukweli mimi cha kumshauri katika upande wa mchezaji mmoja tu, yeye Bernard Morrison. Bernard Morrison siku zote sio wa kuanza. Tulivyoona kile kikosi afu tukamwona Bernard Morrison anaanza, kiukweli sawa, si unajua yeye ndo mtaalamu, yeye ndo anajua hivi vitu, sisi ni mashabiki, lakini pia ukiangalia kiundani tunaweza kuwa shabiki na game unalijua pia, au vipi bana? Bernard Morrison sio wa kuanza. Bernard Morrison tunajua vitu vyake jinsi anavyokuwa anafanya. Anamchanganya mtu akiwa amechoka. Akiwa ndani ya dakika 70 Bernard Morrison anaingia kule kule, wote wanapagawa kule. Au vipi? Mabeki wote wanapagawa, wanajua mwamba imeingia. Muda wote anafanya mashambulizi ya ajabu sana. Tunamshauri Bernard Morrison awe anamuingiza kipindi cha pili, sio sheria, tunamshauri kama mashabiki. Hilo tu.
Unahisi kwa nini leo, swali la kizushi, unahisi kwa nini Morrison leo kakosa goli?
Kwa Morrison nadhani tunamjua. Morrison ni utulivu. Sometimes anakosa utulivu. Ana mapepe sana. Ni mchezaji wetu, lakini wakati mwingine lazima tuongee ukweli. Ana mapepe sana, anakosa ule utulivu. Wakati mwingine unaweza kusema labda kama ni utoto, sijui kama anataka kuonesha au anacheza sana mashabiki, lakini kiukweli ni utulivu tu nadhani. Ndilo hilo tu basi. Lakini kwa mpira anaujua vizuri sana. Najivunia kuwa na Morrison. Yeah.
Asante.
Asante sana sir.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazinimix.
Cho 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 cho. Kama kawaida, Biz Gang pull up on your block, switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazinimix. Sepe babu. Pe pe.
Up, it's your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Aba yo unaangalia Kaskazinimix, usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala your boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazinimix, au sio? You already know. Tu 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 tu.